Mheshimiwa, baada ya kukamilika ujenzi huu tunategemea kuwa na jengo bora zaidi la VIP katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na hivyo kuiweka Zanzibar katika ramani ya dunia kama kiwanja shindani katika kutoa huduma bora kwa viongozi na wageni wa daraja la juu.
Na leo hapa miradi mikubwa mitano nayo imewekwa kama mradi mmoja. Mheshimiwa, umefanya kazi kubwa sana. Tukushukuru na tukupongeze, tukutakie afya njema, lakini pia Mwenyezi Mungu atazidi kukulipa kheri hapa duniani na kesho akhera. Umefanya kazi kubwa sana ya kuwafanyia wananchi wa visiwa hivi, lakini pia wananchi wa Tanzania kwa ujumla.
Baada ya muda mfupi sana, ninajua haya yanayofanywa na Dnata na Segap na Emirates Leisure tutakuja kufanya sisi wenyewe kwa viwango hivyo hivyo. Kwa hivyo leo nimeridhika kwamba tuko hapa tunafanya uzinduzi, na nataka nikwambieni, nimekwenda kwenye ujenzi wa Terminal 1, mradi wetu mpya kama mlivyosikia katika clip iliyoonyeshwa hapa. Terminal 1 ile ilijengwa mwaka 1950. Toka mwaka huo ilikuwa ni kupiga rangi tu, hakuna mabadiliko. Sasa tunakuja na Terminal 1 kwa ajili ya viongozi wakuu, kwa ajili ya VIP, kwa ajili ya wafanyabiashara mashuhuri, kwa ajili ya ndege zile private jets zinazokuja. Alimradi tutakuwa na moja katika VIP za kimataifa.